A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya tulizosomewa ni aya za Suratu Al-Baqara nambari 183 mpaka aya nambari 186. Tukianza na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii nambari 83, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaelekeza waumini, na aya zinawaelekeza waumini peke yao, ambao wasioamini aya hizi haziwaelekezi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa, mmelazimishwa kufunga funga tukufu ya Ramadhani kama vile ambavyo walivyolazimishwa waliopita kabla yenu. Kuonesha funga hii ni funga endelevu, kwa maana imeanza katika makarne na makarne yaliyopita kabla yetu sisi. Ila Allah anatutia nguvu kwamba tujue kwamba hii funga pamoja na yaliyokuwemo ndani ya funga, lakini funga haikuanza katika miaka ya leo, imeanza katika kabla yetu sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia lengo la funga, la'allakum tattakun, ili nyinyi mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo funga inampelekea mtu kuwa mcha Mungu. Ni automatically kwamba mtu akifunga lillahi ta'ala, kwa kujizuilia kwa yale ambayo Allah anamzuilia katika wakati wa funga na baada ya funga, mwanadamu huyu automatically anaingia katika uchamungu wa moja kwa moja, kwa sababu lengo la Mwenyezi Mungu ni kumfanya mwanadamu muumini awe ni mcha Mungu na sio mcha vitu. Allah akaeleza kwamba ayam ma'dudati, masiku ambayo mmepangiwa kuyafunga ni masiku machache, na yakafafanuliwa uchache wake ni kati ya 29 au 30, yategemea kuandama kwa mwezi, ima kwa kuona kwa mwezi 29 au kwa kuyakamilisha kwa siku 30. Kwa hiyo masiku yenyewe ni machache na wala sio mengi na wala sio magumu kwamba ni mazito, ni mepesi, yanatekelezeka na anafurahisha. Allah atufanyie pesi na sisi mwezi huu unaokuja atufanikishe tufikie na sisi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kufurahi na kupata wepesi wake. Allah akaendelea, faman kana minkum maridhan au ala safari fa'iddatu min ayyam ukhra, na yote atakayeshuhudia katika nyinyi haya masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, haya masiku ayam maadudati ambayo ni machache miongoni mwa haya masiku, basi mtu huyo na afunge, mtu huyo na afunge. Lakini ikiwa miongoni mwenu maridhan, ni mgonjwa au amepata safari, safari ya halali, safari inayoridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika ile safari ambayo Allah anaridhika nayo, Allah amempa uhuru mwanadamu huyu ale, awe huru kabisa na safari yake. Atakapokuja rejea katika safari yake, atakuja kufunga baada ya kurudi katika utulivu. Akiwepo nyumbani ametulizana vizuri, atafunga baada ya kurejea safari yake. Kama unaweza uko safarini kufunga, wala haikatazwi, lakini Allah akakuwekea utaratibu huu usije ukaona uzito, pengine unaenda nchi na jua kali, joto lake ni kali kuliko la kwenu, umezoea vivuli vingi kwenu, kwa wenzenu hakuna vivuli, kuna majabali, jua ni kali. Kwa hiyo Allah amekuwekea wepesi ili wewe upate kurahisishiwa hii funga ya Ramadhani. Lakini Allah akaendelea na wale ambao alladhina yutiquna fidyatu ta'am miskin, wale ambao hawataweza kufunga basi watawalisha chakula maskini. Na chakula hichi tutafahamishwa kwamba ni chakula cha kibaba kimoja kinacholiwa katika nchi. Sisi Wazanzibari tunakula sana mchele, ingawaje tunakula mchele wa mapembe, lakini wewe usimpelekee mtu mchele wa mapembe, mpelekee mchele wa Mbeya. Inshallah una wasawa kupata basmati, mpe basmati, lakini umpe kile chakula ambacho kinaliwa katika hali hii ya katika nchi yetu. Waman tatawwa ghaira fahuwa khairul lahum, atakayezidisha hicho chakula basi anafanya kheri yake mwenyewe. Yaani umeamua kuongeza kile chakula, Badala kile kibaba ulichopangiwa, lakini ukamzidishia ule ulimpelekea kile chakula. Hiyo ni kheri yako wewe. Lakini Allah akaendelea kusema wa antasumu khairul lakum, huku kufunga ndio kheri nyinyi, in kuntum ta'lamuna, lakini kwa nyinyi ni wenye kutambua. Kwa hiyo kufunga kuna ubora zaidi kuliko kutoa hicho kibaba kimoja cha mchele, ikiwa hali inaruhusu kuendelea na funga, kwa sababu hii jambo limeambiwa ni kheri zaidi ikiwa nyinyi mnajua. Kama ni wasomi, kama ni wataalamu, basi ni bora kufunga kuliko kufanya hayo mambo mengine yaliyotajwa hapo, kwa sababu suala la kuambiwa kheri, kheri hiyo anaijua Mwenyezi Mungu zaidi kuliko tunavyojua sisi. Lakini Allah akaweka msisitizo, ni wakati gani mnatakiwa kufunga? Shahru Ramadhana, ni pale katika mwezi wa Ramadhani, alladhi, mwezi ambao unzila fihi alquran, ndani yake mwezi huo ndiyo kumbukumbu ilipoteremshwa Qur'an, huda linnasi, iwe mwongozo kwa watu. Kwa hiyo kila ambaye anamuamini Mwenyezi Mungu kwanza ni lazima afunge, lakini pia akubaliane na Qur'ani kwamba maisha yangu ya kila siku ni lazima niichungulie Qur'ani, naelekezwa nifanye nini katika maisha yangu ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kijamii, ya kiutamaduni, alimradi maisha yako yote uangalie Qur'ani nasema nini. Kwa hiyo Allah akatusisitiza kwamba mwezi ambao ni huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndani yake iliteremshwa hii Qur'ani, huda linasi, kwa mwongozo kwa watu. Lakini pia wabayinati wal furqan, Allah akatoa mabainifu, upambanuzi kati ya haki na mambo ya batil. Wajue kama Qur'ani imekuja hapo kwa ajili ya kupambanua mambo ya haki na pia na mambo ya batil. Jambo jingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia faman shahida minkum shahru falyasmuhu waman kana maridhan aw la safa fa'idatu min ayami ukhra. Ikarudishwa tena ile aya ya wale ambao watakuwa na matatizo pengine ya safari au mambo ya ugonjwa, akaweka tena msisitizo ili mpate ufahamu nzuri, msije mkaenda kinyume na kauli ya Mungu aliyoamrisha, fungeni mwezi wa Ramadhani ayam maadudati, masiku yenyewe ni machache. Kama mna sababu za msingi za kwamba nyinyi mna magonjwa katika miili yenu ambayo daktari ameweka msimamo kwamba kwa magonjwa haya usifunge ila utumie dawa mpaka maradhi yako utakapopoa, kwa sababu utakuwa unaongozwa na wataalamu wa mambo ya viwiliwili. Lakini umesafiri, kama imamu wangu anatoka Mwanza huyu, anaweza ataka akachia asifunge. Tumeelewana eh? Kwa hiyo akaendelea Subhanahu wa Ta'ala, yuridu bikumullahu liyusra wala yuridu bikumul usra. Allah hakutakeni nyinyi mambo mazito katika dini yake, hakutakeni uzito katika funga. Ndio maana mkapewa uhuru, kama mnaumwa au mnaenda safari, hamna ulazima wa kufunga. Kula, usiwe na wasiwasi ukajitia shaka ya nafsi, aliyekuruhusu ni Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Akaendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala, waltukmilu liddata waltukabbiru Allahu ala ma hadakum, na kamilisheni idadi yake hiyo funga na mumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kukuongozeni, wala'allakum tashkuruna, ili mpate kuwa wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kukamilisha hapa ni baada ya 29 au 30, na katika kumkabiri Allah kwa maana ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pale Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamdu. Allah tufikishe inshallah. Aya ya mwisho Allah kamwagiza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama atupe maelekezo. Baada ya mambo ya funga, sasa kuna mambo ya kupokelewa maombi. Wa idha sa'alaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribu ujibu da'wat da'i idha da'ani, waambie mimi nipo karibu nao, naitika maombi ya muombaji anaponiomba. Lakini sharti la kwanza waambie waniamini na waniitikie, la'allahum yarshuduna, ili wapate kufanyaje? Wapate kuongolewa. Kwa hiyo mwanadamu anayetaka kukubaliwa mambo yake na Mwenyezi Mungu awe na mambo mawili. Kwanza, amwamini Allah kwa yote anayomweleza na kuyatendea kazi. Lakini jambo la pili ni kumuitikia anapomuita.
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Akikwambia leo funga, maana yake unatakiwa kufunga. Ndi Mungu aliyosema maneno, sio mimi. Inshallah, kwa haya machache namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale madhaifu yangu atusamehe na aturehemu kwa rehema zake na kutupatia tukubalie iwe sababu ya kutengeneza janna. Subhanakallahumma bihamdiki nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.